Nitaweka kiwango ambacho mimi nahitaji, na ukishindwa kutimiza kitakachowakuta, na sio umalaya tu, hata kuua mtu mimi naua. Naua. Na nyinyi nikiwaagiza kuua, mnaua. Sawa?
Ndio.
Dada zangu, mimi nawashukuru sana. Tena ninashukuru sana kwa kuniamini mpaka kunipatia mabinti zenu hao. Na niseme tu kwamba ninawaahidi nitaishi nao kama ndugu zangu. Kama mnavyoona hapa, mfano nimewaletea nguo mzuri wamevaa wamependeza. Nimewaletea vipodozi, wamejipodoa wenyewe wamependeza. Yaani kikubwa nataka wao wafanane tu na mimi kwa muonekano tuwe sawa. Alafu pia niwaahidi kwamba kila ikifika mwisho wa mwezi nitakuwa nawawekea kiasi kidogo ili na nyinyi mmalize matatizo yenu madogo madogo. Unajua mmefanya kitu kikubwa sana mpaka kuniamini kunikabidhi mabinti zenu. Yaani niwaondoe shaka jamani, kila kitu kitakaa sawa.
Sawa, na mimi nashukuru, ila naomba tu ukae na moyo huo. Kwa hiki ambacho umekifanya leo, umetuonyesha, umekuja una nguo, umebeba vipodozi kama hivyo, wamebadilika, wamependeza. Yaani hadi la. Kikubwa tu naomba ukae nao vizuri wadogo zangu. Sababu si tumezaliwa wenyewe hivi hivi, hatuna wa kiume. Kwa mimi nasimama kama dada, nasimama kama mama, nasimama kama baba. Kwa mimi nawatoa kwa moyo, ila ni kwa lengo na sisi tupate msaada hata baadaye. Mama yetu angekuwepo asingekubali leo mabinti zake waende mjini. Tulia basi jamani. Unielewa. Kwa hiyo kaishi nao vizuri, naomba ukawapende. Ipo siku na sisi tutakuwa na maisha mazuri. Na sio wadogo zangu. Mimi naomba mkapambane ili na sisi tuje tuweke heshima kijijini kwetu, tupate hata kibanda. Sawa.
Sasa huyu mwenye jeuri huyu. Akienda kufanya jeuri huko, kesho kesho anarudisha.
Yeye amependeza mwenyewe, si unaona ndo vitu vyake alikuwa anatamani. Kwa hiyo naomba ukaniangalizie aka nakapendaga sana. Ndo kama mwisho kenyewe. Sio kanifanyia vibaya. Nawapenda wote ila sinajua ndo mdogo jamani. Mama mwenyewe anakufa kamwacha. Kwa hiyo mimi nashukuru. Mimi niwatakie kila la heri. Mkaishi vizuri. Na nyie mkifika kule mkampende dada yenu. Mkimkuta shemeji yenu mumheshimu, sawa? Sio mkaniangusha.
Sasa dada, ikitokea nafasi nyingine unakuja kunichukua mimi.
Leo unaenda wapi? Uniache mwenyewe.
Nafasi ikitokea nitakuja.
Na wewe cha jeuri.
Basi tunashukuru.
Niwatoe hofu kabisa, yani msiwe na shaka yoyote kuhusu usalama, kila kitu kitakaa sawa.
Yaani huyu kama alikuwa anaomba sasa ni vipi? Nimefurahi sana. Mkatulie.
Dada, tumekuelewa.
Naona hapo ndo vitu vyako. Au uko unatamani. Jamani, wewe ndo kacheze mdogo wangu.
Mshenzi mkubwa wewe. Samahani dada. Kwa nini umechelewa kufungua geti? Yaani mimi mwenye nyumba ninagonga mlango kwa muda mrefu nikiwa nje, wewe uko ndani. Sipendagi wafanyakazi wazembe kwenye nyumba yangu. Sawa? Sijui umenielewa?
Samahani dada, tumekuelewa.
Jamani, msiofu, kuweni na amani, sawa eh? Mimi huwaga sipendagi wafanyakazi wazembe kwenye nyumba yangu, sawa? Kwa hiyo kuweni na amani. Karibuni. Ah, karibuni ndani.
Samahani, kuna jambo nataka nikuulize.
Bila shaka uliza.
Jana kipindi tunaingia hapa nyumbani, dada alikupiga kibao kikubwa sana, na wewe haukuonyesha kuumia wala kushtuka. Kwa nini?
Yaani kupigwa ni kawaida sana. Na kama ningelia angenipiga sana. Alafu pia yaani kulia kwangu mimi ni kama nimemtukana.
Kwa hiyo inamaanisha dada ndo ana roho mbaya vile?
Sio kwamba ana roho mbaya. Yaani kukosea kila kitu anachokitaka yeye. Lazima akuadhibu.
Kwa hiki kitendo kwako huwaga anafanya mara kwa mara na ushazoea.
Nikuulize swali.
Bila shaka.
Kwani wewe kuja kufanya kazi gani?
Kazi za ndani.
Kwa mimi nafukuzwa? Hapana ila. Nisikia dada anaongea na simu kuhusu wadada. Msiingilie ila.
Jamani, karibuni sana. Hapa ndo nyumbani, mmefika na mtaendelea kuwa hapa, sawa? Kuna hao mabinti wawili mmewakuta, au ni wafanyakazi ambao waliwahi kabla yenu, sawa? Kuna huyo Salma hapo, huyo ni mfanyakazi wa hapa ndani, ndo anashughulika kwenye mambo ya kupika na usafi, sawa? Alafu huyu anaitwa Neema, naye pia anashughulika kwenye kazi ambazo hata nyie mtazifanya, sawa? Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie kama mpo nyumbani.
Lakini bosi, mimi nina swali.
Swali gani?
Sisi tumekuja mjini, lakini hatujui ni kazi gani tumekuja kufanya.
Usijali, mbona una haraka sana? Yaani mdogo mdogo, hatua kwa hatua utaelewa kazi ambayo unatakiwa kufanya, sawa? Hapo utafanya kazi yoyote ile. Hata mtu akigonga mlango, mtamsikiliza shida yake, kisha mtamhudumia. Ni kama hivyo tu. Sijui mmenielewa? Au ni kazi ngumu kumhudumia mtu anachokihitaji? Sawa. Ni kazi rahisi sana, hata msiwaze. Haitoi hata jasho, sawa? Lakini sitopenda muendelee kuvaa hivyo. Nahitaji muvae vizuri. Mnamwona huyo huko? Nataka muvae kama alivyovaa huyo. Muvae mpendeze, muvutie. Sitaki watu wachafu kwenye nyumba yangu. Mmenielewa? Yeah. Na nitawaletea nguo, hamna shida. Ni jambo tu la dakika kadhaa nguo zitafika hapa. Sio naleta nguo alafu tena na nyie mnaacha mvai, hapo tutakosana. Kama mmenielewa haina shida. Tuendelee kufanya mambo mengine.
Mimi unayeniona hapa nimekuja humu ndani nikiwa na miaka 13. Nimeletwa hapa ndani nikiwa kama mfanyakazi wa ndani, lakini nilipofika humu ndani mambo yalibadilika kabisa. Sikuwa tena mfanyakazi wa ndani. Niliambiwa kazi kubwa iliyonileta ni kuuza mwili wangu. Kwa mpaka sasa hivi nauza mwili wangu. Kwa hiyo na nyie mmekuja, na wakaribisheni sana.
Sasa sisi hapa tumekuja kwa kazi gani? Maana hatujajua mpaka sasa hivi.
Mmekuja kwa kazi gani? Nataka kujua.
Labda tu nikwambie kazi ambayo imewaleta kubwa ni hiyo ambayo naifanya mimi. Kwa maana hiyo na nyinyi mtauza miili yenu kama kawaida.
Hapana, sisi hiyo kazi hatujafanya na hatuwezi kufanya. Afu alivyotoka kule nyumbani hajatuambia kama ni kazi hiyo.
Binti, hata mimi sikuambiwa kipindi natolewa nyumbani. Mambo yalibadilika baada ya kufika humu ndani. Halafu tatizo kubwa ni kwamba ukishafika humu ndani hutakiwi kuondoka na huwezi kuondoka. Kama ukilazimisha kuondoka, unaweza ukapoteza maisha yako, kwa sababu madam unayemuona ni mtu mkubwa sana na ana mtandao mkubwa sana. Kwa hiyo kuondoka hapa kwake sio rahisi. Unaweza ukatoka nje ya geti sawa, lakini huwezi kuzidisha ndani ya dakika 5 kama hujakamata. Kwa ndio maana nakwambia tu mnatakiwa kuzoea.
Na kwa mfano matumizi labda kuhusu wazazi, familia tulizoacha kule nyumbani tunawasaidiaje tukiwa hapa nyumbani?
Ni ngumu sana ukishaingia humo ndani, kila kitu kinabadilika. Vya nje vinabaki kuwa vya nje na vya ndani ni vya ndani. Habari za wazazi wako umewacha huko nje, lakini humo ndani ni wewe tu. Kuna wakati wanakuja wanaume, anachagua mtu anayemtaka, lakini hela zote anakabidhiwa madamu. Kwa hiyo huwezi kupewa hata shilingi 10. Sio kwamba hapa ndani anakuja mwanaume mmoja ndo anayekuchukua. Kwa siku labda umepata wanaume wachache ni 10. 10 au zaidi ya 10. Na ili kumfurahisha madam, kwa siku unatakiwa upate wanaume kama 20.
Sisi hatuwezi kufanya hiyo kazi kweli. Kama vipi tutaondoka? Sio lazima tukae hapa.
Halafu kikubwa zaidi, kuna muda anatoa maagizo madam, tunaingia mtaani kwa ajili ya kuua. Au muda mwingine anataka figo, afu muda huo uko na mwanaume, utaambiwa wewe mwanaume ambao uko naye umtoe figo. Kwa hiyo inakubidi ufuate maagizo ya madam. Kwa hiyo karibuni na mzoee.
Naomba mnisikilize kwa makini. Nimewaita hapa kwa sababu mnanisumbua akili yangu. Yaani mnanichosha kwa ufupi. Mnanielewa? Nitachokizungumza naomba munielewe na munisikilize kwa makini. Na sio kunisikiliza tu, nataka mnielewe. Sawa? Leo nataka niwaambie nini kimewaleta hapa. Nataka mfanye kazi ya umalaya. Mnanielewa?
Ndio boss.
Na sitaki mtu yoyote kupinga. Sitaki mzaa na mtu. Nitaweka kiwango ambacho mimi nahitaji. Na ukishindwa kutimiza kitakachowakuta. Na sio umalaya tu. Hata kuua mtu mimi naua. Naua. Na nyinyi nikiwaagiza kuua, mnaua. Sawa?
Ndio boss.
Shenzi wakubwa. Hiki ni kitu kidogo. Hapa nimegusa tu. Mnanielewa? Hata kiungo cha binadamu nikiwaagiza kuniletea mnaniletea. Wewe utachukua hii takataka ukatupe. Sitaki kuiona. Mnanielewa? Mnanielewa? Neno langu mimi ni amri na sio ombi.
Unashangaa nini? Haujasikia ulichoambiwa? Umeambiwa beba huu mwili ukatupe. Naona mnashangaa shangaa tu, sijui hamjaelewa.
Asante sana.
Sasa sikia, hebu nenda mkaniitie wenzio mje hapa.
Sawa madam.
Ah, karibu sana. Mazingira ya nyumba yangu ndo kama hivi unavyoyaona. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa unafanyia kazi hapa. Kwa hiyo naomba ulinde mali zangu. Na sio mali zangu tu, na kila kitu kilichopo ndani. Sawa?
Sawa, haina shaka. Nikutoe hofu. Mimi hizi mambo nina experience nazo kwa sababu kwenye hizi JKT hizi nimefanya sana kazi. Nilikuwa na JKT Ruvu, hata hii Ruvu Shooting nilivyoshuka daraja na kina Masau Bwire. Mimi ndo kisababishi pale, nimesababisha mpaka wameshuka daraja. Hata kwenye hizi prison hizi nimefanya kazi sana. Mbeya pale Tanzania Prisons nimefanya kazi na Benjamin Yasukile. Kwa hiyo mimi hapa najua nitafanya zaidi ya pale.
Okay. Yeah, na kweli nahitaji mtu ambaye atafanya kazi yangu vizuri. Yeah, nahitaji mtu ambaye atasimamia nyumba yangu vizuri. Hata hivyo nimekuamini ndio maana uko hapa sasa hivi.
Aha.
Mabinti.
Yes, madam.
Come.
Shikamoo.
Marhaba. Umeona?
Na.
Hii ndio familia yangu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, sio kulinda geti tu, linda na mali zangu. Kwa hiyo pia unatakiwa kuwalinda na hawa. Sawa eh? Kama unavyoona hawa ni wageni, bado ni wageni, hawajafika muda mrefu. Kwa hiyo unatakiwa kuwalinda pia. Isitoshe hata usiruhusu mtu kuingia hapa bila hata kujulikana. Yaani usiruhusu mtu anaingia ovyo ovyo. Umenielewa eh? Alafu pia hii nyumba yangu ni nyumba kubwa sana. Ina sebule mbili. Alafu vyumba sidhani kama nitaweza kuhesabu, inabidi niandike kwenye daftari. Maana yake vipo vya kutosha. Kwa hiyo walinde na linda kila kitu kilichopo kwenye nyumba yangu. Naomba nirudie kwa mara ya pili. Usiruhusu mtu kuingia bila sababu ya msingi. Umenielewa?
Sawa. Hapo nimekuelewa vizuri.
Kwa hiyo ni hivyo. Mimi naona hapa ungeendelea tu na kazi. Ngoja mimi niende nikapumzike.
Aha. Haina shaka.
Okay.
Sawa.
Mabinti. Hizi ndo sehemu za starehe. Hizi ndo sehemu za kula bata. Cheki na nyie mabinti zangu. Yaani mmewaka. Mmependeza ile mbaya. Yaani hata mtu akiwatazama anasema ya, hawa ndo mabinti wa Madam D. Sasa sikia. Kunyweni, kunyweni, kunyweni. Piga pombe, piga pombe.
Lakini madam, mimi kwa naomba ningepata soda maana hivi vitu sijawahi kutumia.
Binti. Mbona ni binti mzuri sana? Kula vitu alafu hizi nzuri mbona? Eh? Tena ukizingatia hazina hata madhara. Kunywa hata kidogo tu.
Sikieni nyie. Hatuna muda wa kubembeleza. Mnakunywa kwa lazima. Sina muda huo. Sawa. Sitaki mtu mbambamba. Hebu shika kinywaji kabla sijamwaga ubongo wa mtu hapa.
Piga kinywaji, piga kinywaji.
Lakini madam, hii ni chungu sana, hatuwezi kunywa hii.
Wewe ndio umesema hivi. Nimesema hivi. Sina muda wa kubembeleza. Sasa hivi ni chungu, baadaye utaona ni tamu. Hebu piga kinywaji. Chap! Sicheki na watoto wadogo. Piga kinywaji, piga kinywaji. Kifuatacho, shika sigara. Namna hii. Washa sigara. Hebu wafundishe za kuwasha sigara. Chapu, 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 chapu. Nachelewesha muda. Ya. Piga bia, piga bia, piga sigara, unaongeza stimu. Ya, hayo ndo mambo ya mjini. Haya, mpe, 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 mpe. Shika wewe, shika. Kabla sijakumwaga ubongo. Haya, piga, piga, piga. Fanya kama ninavyofanya mimi. Namna hii. Yes. Nyie ndo mabinti ninayowataka mimi. Mnafanya vile ninavyotaka. Sasa mshikaji. Chagua pisi mbili hapo. Uende ukapumzike nazo leo. Zikakuburudishe. Na ole wake nisikie mtoto wa mtu amekataa kumburudisha huyu jamaa. Yaani nakata vipande vipande, alafu napika supu nyumbani. Mmenielewa? Chagua pisi hapo.
Huyo hapa.
Wewe.
Ya, na huyo hapa.
Zara. Lydia. Kazi yenu itakuwa kumburudisha huyu jamaa. Sasa sikia. Chukua toto zako uondoke nazo. Tuna kazi nyingi za kufanya.
Lakini madam,
Hakuna cha lakini. Fanya kama nilivyokuambia. Nyanyuka. Juu. Na wewe. Haya. Pita hivi. Nyie. Ole wenu. Chap! Sina muda wa kubembeleza mimi. Kwenda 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 kwenda. Wewe, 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 wewe. Nyie. Nitawamwaga ubongo. Mnanijua mimi ni nani? Alafu na nyinyi leo mnatakiwa muende barabarani. Mtaenda kufanya kazi yenu barabarani. Ninataka 100,000 cash. Na ole wake ipungue hata 100, nitaua mtu. Chap! Fanyeni majukumu yenu. Wewe unajua wapi? Wewe, sitaki uoga. Sitaki uoga. Chap! Mnanicheleweshia muda, nina kazi nyingi za kufanya.
Ndugu yangu, kuna jambo nataka nikuelekeze.
Ehe. Ehe.
Hili jambo ukikaa na ngazi za juu, mimi nataka ukawaelekeze, ukawaambie watu wanakufa, watu wanapotea, watu wanatekwa. Sasa kwa sababu wewe upo nje, sisi tuko ndani tunaona haya mambo ni magumu. Umeona bwana? Umeona bwana? Unga uko juu sana. Kuna watu wanamiliki watoto sasa watu 6 7 8 wanashindwa kuwalea.
Wewe upo sawa kweli? Ni jambo la kunisimamisha mimi hilo?
Mimi niko sawa. Unaona mimi nakuelekeza kitu cha msingi unasema mimi siko sawa ndugu yangu.
Wewe hujui kwamba bei ya nafaka kupanda ni kawaida? Hata serikali inajua kwamba nafaka kupanda kutokana na Bei ya mafuta. Mafuta yakipanda na nafaka inapanda. Hapo unanisimamisha kwa swala kama hilo.
Sasa wewe nadhani wewe hujanielewa. Wewe kunielewa bado hujanielewa. Lazima unielewe kwamba hivi vitu vinavyopanda bei, kuna watu wa hali ya chini watakufa, watateketea, hawa serikali tabaki na nini? Na serikali ni watu. Nyinyi mko nje. Sasa sisi ndio tunaoona. Sisi ambao tuko ndani ya serikali lazima tuambie nyinyi ndio mkemee serikali. Sasa mimi nakuelekeza bado unakuwa tena hutaki kunielewa. Haya, shauri yenu.
Naona wewe kazi yako ya ulinzi na kuchanganya.
Tena.
Naona kazi yako ya ulinzi na kuchanganya na kuvuruga. Naona nyota yako wewe ni ambwa. Ya umezoea kubweka.
Wewe umeanza matusi. Mimi nakuelekeza jambo na nitusi sasa.
Tusi bali nakwambia kitu kilichonisimamisha kunielezea ni vitu viwili tofauti.
Sasa wewe unanitusi saa hizi ndugu yangu, mimi nakwambia kitu cha uhalisia ambacho kinajenga maisha, wewe unanitusi.
Sikutusi, bali ulichonisimamisha nimeshindwa kukielewa. Maelezo ni tofauti na ulivyonisimamisha.
Sawa, maana tunakoelekea tutagombana. Naomba nikuache ndugu yangu.
Wewe unaonekana haupo sawa.
Mimi siko sawa tena.
We, unaenda wapi sasa?
Niache.
Oa. Nikuache vipi yani?
Niache nasema, niache. Sawa eh?
Kwa nini?
Sijaja huku mjini kufanya kazi ya umalaya, nimekuja kufanya kazi.
Unataka kufanya chochote na mimi? Wakati unatoka huko kwenu sijui wapi nasikia nyie, sio mmekuja hapa, mmetoka huko kwenu hamjaambiwa huko mnakuja kufanya kazi gani au sio?
Naenda wapi? Sikiliza nikwambie wewe mkaka. Nimesema siwezi kufanya kitu kama hicho, sawa eh? Dada alivyonileta huku mjini, aliniambia nakuja kufanya kazi za nyumbani na sio kazi za kuuza mwili wangu.
Aha. Ndo alivyokuambia. Ndo shida yenyewe watoto wa vijijini. Alivyokuambia wewe naomba kurupuka ukaja. Sasa huku kazi iliyokuleta huku ndo kazi hii. Nakala hela yangu yule. Sawa eh? Kwa hiyo hapa kivyo vyote mzigo lazima utoe. Chagua moja katika haya mawili. Umekimbilia huko sebleni, mimi kokote hapa mimi kambi. Sawa eh? Nitumie nguvu hapa hapa au unaenda ndani?
Nimesema hivi, siwezi kufanya hivyo. Hata kama ukifanya nini sitofanya.
Karibu. Dah, bora ulivyokuja wewe dada. Wewe unajua nzingua huyo. Mmekula hela yangu mjue. Naingia naye ndani humo chobingwa na force mazingira yangu anakataa, anataka kuondoka eti mazima. Mimi sasa ndio niko katika harakati ya kumnania hapa. Nitamfanya kitu ambacho yeye mwenyewe hajawahi kufanya ujue. So kila mtu anavyomchukulia hivyo.
Wewe, kwa nini unashindwa kufanya kazi yangu?
Dada, ulivyonileta huku mjini, ulinileta kufanya kazi za nyumbani na sio kuuza mwili wangu.
Nisikilize kwa umakini. Unaniona mimi napendeza, nina nyumba mzuri, yote ni kwa sababu ya kuuza mwili wangu. Ila kwa sasa mimi nimepanda chati. Mimi ni VIP. Ndio maana nimewaleta nyie mnisaidie kufanya kazi yangu. Sasa utafanya kila ninachokuambia.
Yeah.
Wewe, chukua mzigo wako nenda naye.
Au sio?
Dakika 10 niko nje na wasubiri.
Hilo limeisha hilo. Nilikwambia bwana. Kwani dakika kadhaa tu nakataa kataa nini hapa ndo mjini. Changamka changamka. Eh? Usilie sasa, nyamaza. Unalia nini?
Habari yangu.
Salama bana.
Kwema.
Kwema.
Bwana. Nashukuru Mungu ndugu yangu nimekutana na wewe. Bwana, ndugu yako Mr. Mbwilo. Bwana, nahisi kama kashaanza kuchanganyikiwa bwana. Jana kanisimamisha kunielezea mada. Mada anazonielezea ni tofauti kabisa. Najua kazi ya ulinzi watu wanafanya kazi ile ili kupata kipato chao vizuri, na wengine wanafanya vizuri tu wanapata fedha zao. Lakini ndugu yako namuona anapotea kabisa. Unaona? Kanisimamisha jana, anachoongea hakieleweki hata kimoja. Anaropoka tu maneno yasiyoeleweka.
Unamzungumzia ndugu yangu Mbwilo au unamzungumzia mtu mwingine?
Ndugu yako huyo Mbwilo ndugu yako. Unatakiwa ufike huko kazini kwako kamchunguze.
Sasa na wewe haya maneno unayatoa wapi? Hivi kazi ya ulinzi tu imchanganye mtu? Bangi havuti, pombe hanywi.
Sasa nachokueleza ndugu yangu ni kweli. Maana mimi nilipokutana naye jana, Yale maneno ni tofauti na jinsi alivyo.
Basa, mimi ngoja nikamfuatilie, ila maneno yako mimi siamini. Kama unaanza anza uchawi ili kusudi afukuzwe kazi, sasa tadili na wewe pia.
Haya, wewe fika utanielezea. Kama endapo utamuona hali ya ndugu yako, wewe utakuja kuniambia.
Sawa basi, hamna shida.
Haya.
Haya.
Kakangu, mi naona sana unafuatilia sana maisha yangu. Alafu sijui kwa nini unafuatilia maisha yangu. Ila nikwambie kitu tu kwa kukusaidia. Acha kufuatilia maisha yangu kwa sababu hutotoboa kwa chochote. Sawa? Mimi nina watu wengi ambao naishi nao pale nyumbani. Na wote naishi nao kwa amani. Sawa? Kila mtu aliyoko kwenye nyumba yangu anaishi kwa amani zote na furaha. Hata hivyo ukiachana na wote, kuna rafiki yako ambaye yuko pale, unakaribishwa muda wote kuja kumuona. Sawa? Kwa hiyo bro, kaa mbali na maisha yangu. Umenielewa? Pia kuna mabinti wazuri ambao nimewaleta nyumbani. Wanatokea Tanga. Kwa hiyo kama utahitaji, wewe tu karibu.
Aisee, umenifurahisha. Nashukuru sana kwa kunipa taarifa kwamba kwako kuna mabinti wa Tanga. Nasikia mabinti wa Tanga wanasifika kwa mahaba na upendo. Unaona? Kwa hilo nashukuru. Alafu kitendo cha pili kuniambia kwamba mimi nakufuatilia. Hiyo taarifa umeipata vipi mimi nakufuatilia?
Sikia nikwambie kitu. Hii dunia kwangu iko hapa. Yaani hata kama pale nyumbani ukapita upepo ambao sio wa nchi yangu, mimi natambua. Sembuse kidudu kidogo, eti binadamu mdogo, kiwe kinafuatilia maisha yangu mimi nisitambue. Hamna kitu kinanikwepa mimi. Kila kitu kiko hapa. Sawa? Acha kufuatilia maisha yangu.
Sawa, nashukuru kwa kunipa hiyo taarifa. Isipokuwa mimi tafika hapo kwako kuja kumsalimia rafiki yangu. Na pia ulivyoniambia hao mabinti wa Tanga wapo umewaleta kwako. Pia ule ni ugonjwa wangu mimi. Lakini kwa ila hapa swala kuniambia kwamba mimi nakufuatilia, hilo ndo limenishangaza. Unaona? Kwa vile umenipa taarifa hiyo, ni vizuri zaidi kuipata taarifa kuja kunipa taarifa hiyo. Lakini mimi nitakuja kumsalimia rafiki yangu pamoja na kuonana na hao mabinti uliowaleta. Maana ule ni ugonjwa wangu.
Limeisha hilo. Sina muda mrefu wa kukaa hapa. Kama tunaweza kuondoka tuondoke, then kila mtu afuatilie biashara yake. Na kazi nyingi sana za kufanya.
Haya, vizuri.
Mbwilo, sikia nikwambie. Nimepata dharura kidogo ya kikazi. Kwa hiyo imenibidi mimi niondoke kwa muda. Sawa. Nitarejea, sijajua ni lini, ila nitarejea. Unajua mimi nina kazi nyingi. Kwa hiyo sasa inatokeaga kama hivi kazi hivi inatokea, inatakiwa nitoke hapa nyumbani niende nikapambane na huko nje.
Aha.
Kwa hiyo ninavyoondoka ninakuacha hapa wewe. Linda nyumba yangu, linda na kila kitu nilichokuwa nacho.
Sawa. Hilo halina shida. Sijajua wewe unaweka utaratibu gani mwingine. Kwa sababu mimi nishafika. Ni kazi yangu ushanielekeza ni kazi fulani, basi haina shida.
Kuhusu kwenye utaratibu hapo kuna jambo fulani nimelipanga. Lydia! Lydia!
Abe.
Hebu njoo mara moja. Fanya chapu. Na huyu ndo atakuwa msimamizi wa hapa ndani. Sawa? Kwa hiyo chochote kile natakiwa kuongea na huyu. Lydia, nimekuamini sana kutokana na kazi zako unazozifanya. Nimependa. Kwa hiyo naomba ujisimamie wewe na wenzio, uwasimamie vizuri. Pia simamia na nyumba yangu. Nikute kila kitu kiko salama.
Nikikuta chochote kimepungua itakugharimu. Nimekuamini kutokana na utendaji wako wa kazi mzuri, na ndio maana nimekuamini. Narudia kwa mara nyingine, nikute nyumba yangu iko salama, la sivyo itakugharimu. Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa na wewe?
Ya, mimi nimekuelewa vizuri tu. Niseme sina lingine la kuongezea zaidi ya kukutakia safari njema na utapakuta pako salama.
Okay. Sawa, hamna shida. Muda ndio huu hapa, acha mimi niondoke.
Haina shida.
Okay. Baki salama.
Haya.
Mlinzi gani wewe mzembe hivyo? Vipi kama mimi ningekuwa jambazi nikaingia hapa ndani?
Hapana, singeweza kwa sababu geti nimefunga.
Oh. Mbona ni mshenzi eh? Umefunga. Oh. Unajibu unavyojisikia wewe, si ndio? Hmm? Wewe. Bosi hayupo humu ndani. Lakini mambo yapo pale pale.
Sawa.
Kumbuka, bosi alivyotoka hapa alisema utulinde sisi na mali zake. Sasa kwa nini unaleta uzembe unalalalala?
Kwa nimepumzika.
Wewe.
Lakini hiyo bastola hawaruhusu kumiliki kinyume na sheria.
Wewe, mimi sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Umeelewa? Siri za hii nyumba hazitakiwi kutoka nje. Na zikitoka nje tunakuua.
Sawa. Sawa. Sawa bosi.
Yaani ukajaribu tu kufunua mdomo wako hata ile kupumua na kumwaga ubongo.
Sawa.
Vipi? Umenipenda? Unataka? Hmm? Unataka nikugee? Oh. Sasa nikakugee. Hmm? Wewe. Kumbuka mimi ni bosi wako. Hivyo basi jishikilie. Utakuja kufa vifuani. Mshenzi wewe. Sasa basi, ole wako nikukute umelala tena hapo. Nimesemaje?
Ole unikute nimelala tena hapo.
Oh, tamaa, tutafuta pesa.
Sawa.
Mshenzi.
Kazi au sobibo? Hii sobibo kweli. Hivi sitapita siku 30 kweli hapa.
Au ndo nakuwa kama ile sio bibu. Ah! Ama bakwitu. Bombo ngako. Hey. Moyo umebaki. Ndumbura jango jiripo. Sasa hizi bosi.
Nadhani unafanya kazi yako vizuri sana. Na tunakulipa laki kwa mwezi. Ila kwa sasa nataka nikuongezee mshahara kwa kulipa 300,000.
Ah, nashukuru sana bosi wangu. Sababu hiyo ndio itafix mambo yangu yote ambayo yanasumbua nyumbani. Tashukuru sana.
Ila kuna kazi natakiwa uifanye.
Sawa, kwa sababu nipo hapa kwa ajili ya kazi. Haina shida. Na je, ni kazi gani hiyo?
Unaona mwili unatakiwa uzikwe au ukatupwe mbali.
Itawezekanaje? Na je, vipi nikionekana usoni kwa watu?
Unaipenda kazi yako?
Nadhani umeelewa kitakachokutokea endapo kama utaonekana. Nimeeleweka?
Sawa, nimeelewa. Umetulia mwenyewe. Sasa bosi, samahani. Najua wewe unakuwa na kidogo na roho nzuri kuliko hao wenzako hao. Kidogo sijazoeana nao sana. Mimi nilikuwa na wazo moja. Nikiangalia ile maiti sitaweza kuitupa usiku kwa sababu haina figo alafu imevimba. Sasa basi pindi nitakapotoka nayo inaweza kutoa harufu. Kama sio mbwa basi watu watanifuatilia nyuma nyuma. Kwa hiyo mimi nimeshindwa. Nilichokuwa nataka kukuomba wewe, unisaidie ile pesa ambayo mliniambia ni 100,000 kwa mwezi. Mimi wewe utanipa 90,000, 90,000. Utanipa 90,000 na 10,000 utabaki nayo wewe kama posho. Kwa naomba niondoke, niache kazi kabisa. Kwa ni hilo tu.
Mimi hilo lilikuwa kwenye akili yangu. Mimi nataka nikusaidie. Nataka nikusaidie uondoke hapa. Nitakutorosha. Na usiku wa leo nitakutorosha, utatoka hapa. Lakini hakikisha swala hili hafahamu mtu yoyote yule.
Hilo mimi nakuomba toa shaka. Hiyo itabaki kuwa siri yangu mimi na wewe pia. Basi, siwezi kutoa siri.
Vizuri. Na hata kama nitakutorosha hapa, huko utakapokwenda, hakikisha humwambii mtu yeyote yule. Endapo utasema kwa mtu yeyote, tutakuua.
Siwezi kumwambia mtu yeyote. Sitaruhusu kinywa changu kalopoka lopoka. Itakuwa siri yangu vile vile.
Na swala hili halitakuwa kwako tu, bali hata familia yako.
Sasa nimekuelewa madam. Anahisi kila kitu kitakaa sawa.
Na hiyo 10,000 hata usinipe, utakwenda kuanzia maisha. Sawa. Twende huko.
Nini tena hiyo bosi?
Yoyote anayeingia hapa ndani na kufahamu siri za humu ndani huwa anakufa.
Bosi. Bosi, samahani bosi. Mimi siko hivyo bosi. Sitaweza kutoa siri. Eh? Bosi, naomba unisamehe. Mimi nitafanya kazi yako kwa umakini sana. Nitafanya kazi mwanzo mwisho. Nisamehe bosi wangu.
Wewe lazima ufe kwa sababu umeshajua siri zetu. Unaiona ile maiti?
Ya, ndio.
Yule ni mfanyakazi wetu wa ndani. Alitaka kuondoka hapa kwa kupitia kutoroka, tukamuua. Na viungo vyake tumeviuza.
Bosi, familia yangu inanitegemea mimi na mimi ndio kila kitu kwao. Sasa ukiniua utaacha pengo kubwa sana katika familia yangu. Utaacha pengo kubwa katika familia yangu. Nakuomba nisamehe. Tutafanya kazi kama tulivyokubaliana mwanzo. Sitakiuka. Niko tayari kufanya kazi.
Ho, unaogopa eh?
Ndio bosi wangu.
Kudadeki zako wewe. Kumbe ulikuwa unanijaribu eh? Unaniona mimi ni mshenzi?
Hapana bosi.
Unaniona mimi sina akili, si ndio?
Samehe bosi.
Nakuua.
Hapana bosi wangu. Usiniue bosi. Usifanye hivyo bosi. Bosi, usifanye hivyo. Samahani, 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 samahani.
Una bahati sana wewe. Tena una bahati kubwa sana wewe. La sivyo ningekuua. Hata sisimizi asingekuona.
Kisha kwa kigumu hiki wanangu. Au mnaonaje?
Hamna hali ngumu wala nini. Mbona Zale anaondoka raundi 3 yeye mwenyewe. Na sisi wakati utafika tu.
Hapana. Leo kijue kigumu sana. Wakati mwingine kama saizi kila mmoja kasharuka.
Kwani nyie shida nini?
Poa, anangu ni aje?
Fresh.
Fresh. Best leo wa moto wewe.
Hamna issue ndugu yangu.
Sema nini mwanetu? Njaa zinauma. Je, hata bukuteni hivi fresh. Sasa hivi si uko poa?
Oya mwanangu. Sina issue yoyote. Hapo nimeenda nimeteseka sana nilikotoka kule. Maumivu nayasikilizia mimi hapa. Kwa hiyo kila mtu kazi hapa hapa. Watu bado wanakuja ni wengi sana.
Karibu. Basi, karibu.
Safi.
Niangalie basi. Eh? Nalipa niangalie. Vipi hapa?
Dada njoo.
Nichukue mimi na nyashi. Eh?
Dada njoo.
Nichukue basi.
Karibu.
Sema mzuri. Shida yako ufupi. Mfupi ndio umekuharibia.
Kaka chukua mzigo huu hapa. Unaniona eh?
We kaka msenge na hapa usirudi tena.
Cheki kwanza alivyo. Kama mshamba vile.
Afu we kaka, yani wewe usichojua sisi wenyewe 35 utajirudisha hapa. Kisha unaacha magoma ya maana hapa afu unaita usenge tu.
Kukutana naye huyu mtaani kumwashia fegi mpaka leo huyu.
Wow.
45 au sio mwanangu? Oya kavi tuingie mtaani tu hapa au vipi?
Baridi.
Kijue kisha kwa kigumu hiki mwanangu.
Hapa naahidi mbele za Mungu ili jengo nitalilinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele za Mungu ili jengo nitalilinda mpaka kufa. Ta la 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 la. Na hapa naahidi mbele za Mungu ili jengo nitalilinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele za Mungu ili jengo nitalilinda mpaka kufa. Let's go! Na hapa naahidi mbele za Mungu ili jengo nitalilinda mpaka kufa. Let's go! Na hapa naahidi mbele za Mungu ili jengo nitalilinda mpaka kufa. Let's go! Na hapa naahidi mbele za Mungu ili jengo
Oa we mbwa. Yaani watu tumepumzika ndani afu unatupigia makelele.
Kumlazi bosi.
Hapa jana tumeingia saa ngapi?
Saa 9 usiku.
Huu ni muda gani sisi kufanyeje?
Kupumzika.
Haya, hayo makelele ya nini?
Nisamee bosi wangu, haitajirudia tena. Nilikuwa najaribu kukumbushia enzi hizo niko jeshini kule.
Acha ushamba mwanangu, utakuzingua. Huu muda ni wa kupumzika, tuache tupumzike.
Kumlazi bosi.
Utakuchafua mwanangu.
Nimekuelewa, mnaweza mkapumzika. Kumlazi, haitajirudia. Mimi mbwa. Familia yangu inajua niko kazini. Shitika naniita mbwa. Katoto kadogo. Kweli pesa sabuni ya roho. Yaani katoto kadogo kabisa kaniita mimi mbwa. Mimi mbwa. Nipo kazini. Kisa kunilipa tu kamshahara. Kamshahara. Yaani pesa kweli unaweza kumwamkia mtoto mdogo na muita shikamoo. Kweli? Yaani katika uzao kipindi nakuwa huyu mimi nimempangusa mavi huyu. Nimemsafisha. Lakini leo eti mbwa. Are you a dog? Are you a dog? Me? Dog, woo woo. Dog me. That is so sad. Hii ni da paka moro.
Shenzi. Ah. La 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 la.
Mpaka sasa huu mwili bado hujautupa. Chagua moja. Ukautupe mwili au mwili uwe wewe. Sawa?
Mjomba.
Eh.
Vipi?
Safi.
Karibu.
Asante. Vipi sasa tungeingia hapa tuongee kidogo?
Tuongee ndani mjomba?
Naomba tuongelee ndani.
Ah, hamna mjomba. Sasa huko ndani mjomba. Huko ndani hakuna vizuri. Ila mimi kwa naomba tuongelee hapa.
Hivi maneno yanayozungumzwa kule nje kumbe yanaweza kuwa yana ukweli ndani yake.
Maneno gani tena mjomba?
Yaani ndugu yangu mimi nimekuja kutoka huku, yaani nakuja hapa kuongelea hapa unaniambia niongelee getini.
Ah, mimi na manangu kukwambia tuongelee hapa kwa sababu huku ndani mjomba mimi nakujua mwenyewe.
Hebu toka bana. Tuongee sasa.
Ah, sawa mjomba. Lakini mimi na manangu kukwambia tuongelee hapo nje sio huko ndani.
Maana gani? Maana gani? Yaani mimi ndugu yako nimetoka huko mbali huko nakuja paka hapa alafu na tuje tusimamie nje.
Mjomba, mimi najua vizuri tu na lengo langu alikuwa baya. Mjomba, mimi nilikuwa na maana nzuri tu na nilitegemea ujio wako kwamba unipe taarifa za nyumbani wanaendeleaje. Lakini sasa wewe tena ndo unakuja unanikandia tena mjomba.
Hivi unaanza kuchanganyikiwa?
Mimi tena. Mimi ninachanganyikiwa na nini? Yaani kupata tu kazi sehemu hii hapa tayari mshaanza kunichunguza. Na wewe tena ndo unakuja mpaka kazini kabisa mjomba. Unataka kugundua nini mjomba?
Mjomba, mimi sio mtu wa nia mbaya.
Nyie shida nini? Mbona makelele?
Ah, niko na ndugu yangu hapo, tuna utani wa nyumbani, kwa hiyo lazima tupige makelele kidogo.
Ni bora hata wewe dada yangu. Huyu ndugu yangu huyu ananizuia kuongelea na kuongea kuingia ndani hapa, nizuia nje.
Oh, sikia, umemwona huyu?
Yeah.
Huyu ndo mtu ambaye amekuja mtasaidiana kutupa ule mwili.
Sawa.
Tumeelewana?
Haina shida.
Mwili gani unazungumzwa tena?
Mwili? Unataka kuona mwili?
Yaani mwili gani kwenda kutupa mwili? Mwili gani huo?
Ndio maana kuuliza unataka kuona mwili? Kama unataka kuona mwili twende.
Inabidi ni uone sasa, maana yake sasa nimebakia ni mwili mwili. Mjomba. Mwili ndio huu.
Mjomba, kwani unaona nini hapo?
Huyu si mtu huyu. Si unaona miguu pale hapa ni kichwa hiki.
Ah, kama unavyoona mjomba.
Mjomba, mimi ningejua mimi kitu kama hichi mimi nisingekanyaga kabisa.
Mjomba.
Hiyo yote sababu ya ubishi wako. Nimekwambia tuongelee nje pale, wewe umelazimisha uingie ndani. Sasa haya ndio ulioyatarajia uyapate.
Sasa na mjomba, nilichojua kinachokuchanganya wewe mpaka maneno yanatoka nje, kumbe ndio hichi kinachokuchanganya.
Mjomba, najua tuni yako ilikuwa nzuri na sio hivi. Lakini sasa ndio ushaingia, tunafanyaje?
Alafu nanuka hii ya muda mrefu eh?
Sio kunuka tu, hapa ilipo haina figo. Ndio maana hata harufu yake imewahi.
Mimi nachomoka bana mjomba. Mimi baki nao bana hii mambo.
Subutu. Yaani kuingia huko kwenye nyumba ni rahisi sana, lakini sio kutoka. Kwenye kutoka subutu, huwezi kutoka kamwe. Sawa mjomba?
Sasa ufanye hata kama kuomba msamaha, mimi niondoke tu kwa amani, wewe ndio dili nayo.
Unaona geti ile pale. Ukifanikiwa kutoka, basi wewe ndo unageuka kuwa huyu. Unageuka maiti mjomba.
Haya, tunafanyaje sasa ili nitoke? Maana mimi hii kitoka tu hapa, mimi na wewe basi, katika ukifanya kazi kwenye hii nyumba, mimi na wewe sitokanyaga hapa, hata undugu unaweza ukapotea kabisa.
Mjomba, hapa subiri usiku ifike, ndio tutajua tunafanyaje.
Usiku. Mjomba, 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 natafakari sana. Ile kazi imeshindikana, ile maiti ngoma imekuwa mambo mazito. Mjomba, tunafanyaje?
Mjomba, mimi nahisi ungenisikiliza yote asingetokea. Hivi vikao kama hivi tusingekaa. Lakini humo ndani kuna mtu anatokaga salama. Kwa hiyo cha kufanya mjomba, tuangalie tu plani nyingine. Sawa? Tuangalie tu plani nyingine. Ila plani ya kutoroka ni uongo. Tuhakikishe tu tunabeba ile maiti tunaenda kutupa.
Sasa mjomba, sasa hivi tusizungumzie, sijui uliniambia mjomba. Mjomba, wewe unaona mziki pale tulivyonyanyua, unaona mpaka namna hii mimi nimeishia kuchafuka hivi, alafu sina hata nguo ya kubadilisha.
Mjomba, mimi nishakwambia, yaani ukiingia humu kuingia ni rahisi, kutoka ni ngumu. Watu wana mtandao mkubwa mjomba. Wana mtandao mkubwa na wako wengi. Sawa mjomba? Na hapo anatumia hivi mbinu hizi mbili. Wakikukosa uhalisia macho tu macho, basi hata kiuchawi. Kwa hiyo mjomba, hizo movement zako za kutaka kutoroka umeshindwa, ndio ujue kuna uchawi ulikuwa unatumika.
Kwa hiyo maana yake yani kuna hii kupigwa kitu kwa hapa pap pap, alafu kuna uchawi tena.
Eh, mjomba.
Sasa mjomba, kuna kitu nimekijua. Kwa nini ile maiti ilikuwa hainyanyuki? Kweli uchawi upo hapo.
Sasa mjomba, tusiendeleze kikao sana. Kailinde ile maiti. Akigonga mtu yote geti, kama sio wa kike, usimfungulie. Mimi kuna kazi nimepewa. Nikaimaliza hiyo kazi, tarudi.
Nikalinde maiti tena?
Mjomba, kutoka hapa ni ngumu.
Mjomba, si unaona bala iliyoko maiti yenyewe na maajabu.
Mimi ndo nakwambia kalinde maiti. Mimi kuna kazi naenda kuifanya. Nikishamaliza hiyo kazi mimi narudi. Tuangalie jioni nafikaje ili tukatupe ile maiti.
Mjomba, si tungeenda wote tu mjomba.
Ndio maana nakwambia mjomba, nataka tufe wote kwa pamoja.
Mjomba, kama mambo yamekuwa magumu, si bora tujikange tu mjomba.
Mjomba, usiwe mbishi. Usiwe mbishi bana. Kalinde maiti kule.
Ah, kweli nimeyakanyaga. Kwa nitoke hapo. Acha nijikaze tu.
Unashangaa nini?
Dada yangu, hebu nikwambie kitu kimoja. Mimi nina ng'ombe, nikupe ng'ombe hao watano. Hata chochote kingine nitakupa. Niache tu mimi nitoke, maana hii maiti na shida, mara imening'ang'ania, kamata hivi, unaona nimeshika hivi mpaka ngome kanibadilisha mpaka rangi hivi. Shaanza kuvuja.
Unataka kutoka, si ndio?
Ndio.
Beba hiyo maiti, ondoka nayo.
Takuongezea na TV ya chogo, sio ng'ombe tu.
Nimesema beba hiyo maiti, ondoka nayo.
Unataka kutoka wewe au?
Sasa bebaje dadangu? Sinaomba niachie. Imenishinda. Yaani unaning'ang'ania. Yaani unachukua mzigo inakung'ang'ania. Haitaki kukuachia.
Nikiwepo hapa haiwezi kukung'ang'ania.
Kwa hiyo ukiwepo wewe ndo haiwezi kung'ang'ania. Ah, mbona maji?
Nimekwambia nikiwepo haiwezi kukung'ang'ania. Mbona ujiongezi wewe?